Tulianza zoezi la operation maalum nchi nzima ya kutokomeza kabisa mifuko ya plastiki iliyozuiliwa pamoja na mifuko mbadala ambayo haikidhi viwango au haiko kwenye viwango kama ambavyo imeelekezwa kwenye kanuni ya 11 ya kanuni za kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki ya mwaka 2019. Kwa hiyo ni zoezi la nchi nzima, na katika kanda pia tumepeleka maafisa katika mikoa yote minne, na hawa wanashirikiana na uongozi wa mikoa kule waliko. Tumetembelea sehemu mbalimbali na tuliangalia zaidi sehemu zenye ambazo ziko busy, zina biashara kubwa kubwa kidogo walau kwa sasa hivi, alafu baadaye tutaendelea na sehemu tena nyingine. Hapa Mbeya zaidi tuliangalia jiji la Mbeya, pia tukaangalia Mbalizi na baadaye tumetembelea Kyela, wilaya ya Kyela. Hadi sasa hivi, kufikia sasa hivi watu waliotembelewa au maduka ambayo yamekutwa walau yana au mifuko ya plastiki iliyokatazwa ikiwa ni pamoja na vile vilaini, haswa vile vilaini, vile tubings, yalikuwa ni jumla ya maduka 28, na katika hayo 28, kwa sababu tulikuwa tunaangalia pia mabucha, 25 ni maduka na matatu ni mabucha. Tunaposema 28 haina maana kwamba sehemu nyingine hatukupita, japokuwa hatukumaliza kupita. Tumetaja 28 kwa maana ya kwamba wale waliokutwa na aidha hii mifuko tulioweza kuwakuta na kuwakamata na kuwapiga faini, au ile mifuko ambayo ni mbadala usio na viwango, ambayo haikidhi viwango. Kwa hiyo ndio maana ya kusema kwamba ni maduka 28, sio kwamba ni hayo tu tumetembelea hapa, na tumetembelea mengi. Na katika kutembelea huku tulipita pia masokoni, sio tu kwenye maduka ya kawaida, lakini pia tumefika pita masokoni kuangalia wanaouza. Kwa hiyo zoezi letu ndivyo lilivyoenda, na kwa mkoa huu wa Mbeya ndani sehemu ni kama hizo tulizosema, na vingi tulivyovikuta kama utakavyoviona, vifuko laini ni vingi sana. Viko hivi vyeupe ambavyo vinakuwa packed kwenye vifuko vya namna hii, vikiwa vinatoka sehemu mbalimbali, vingine vinatoka Tanzania humu humu, wengine wanatuambia vinatengenezewa Morogoro, wengine ni Dar es Salaam, wanaagiza kutoka Dar es Salaam, lakini kama utakavyoona vingine vinatoka mpaka kwa wenzetu Uganda. Kulikuwa pia na kinachoonyesha kimetoka Zambia, lakini hapa hakipo. Kwa hiyo ndio tunaona kwamba sehemu vinakotoka hivi vifungashio. Kwa hiyo hivi ndio vifungashio ambavyo tumeweza kuvikamata vya aina mbalimbali na vinatoka sehemu mbalimbali, ikiwepo hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa upande wa mifuko na kwa ujumla, samahani, na kwa ujumla tunakadiria kwamba hesabu zitakaa vizuri baadaye, tunakadiria kwamba ni zaidi ya tani 1.5 kwa mkoa huu wa Mbeya. Baadaye tutaweza kupata taarifa za mikoa mingine kwenye kanda. Na ukitaka kuangalia mifuko isiyo na viwango, mifuko mbadala isiyo na viwango kama ambavyo imeainishwa kwenye kifungu cha 11, kanuni ya 11, ni kama hii tunayoiona. Hii haina viwango kwa maana ya kwamba kama mwongozo ulivyotolewa iko chini ya zile GSM 70, yani ile gram per square meter, unavyoangalia unene wake huu, ambayo ina maana ule uimara wake, sababu inavyokuwa chini ya GSM 70 ina maana.
Zoezi hili halitaishia hapa, tutaendelea nalo na tunahitaji angalau tufike mpaka kwenye ngazi ya vijiji, kama tulivyofanya zoezi lile la hamasa kuhamasisha hasa kwenye katazo la mifuko ya plastiki toka Mei mwaka jana.
Pia tutafanya hivi kwa kutoa matangazo kusisitiza hasa kwenye sheria hii ya katazo la mifuko ya plastiki, ili watu sasa waachane kabisa na matumizi ya mifuko ya plastiki, hasa hizi plastic tubing ambazo zimerudi tena kwenye matumizi, na tuna uhakika mwaka huu tutakuwa na matumizi sifuri kabisa ya mifuko ya plastiki. Kwa hiyo sisi kama mkoa tutatoa maelekezo hasa kwenye halmashauri kwa ajili ya kutumia sheria hii ya mifuko ya plastiki, lakini pia kuwaelekeza matumizi sahihi ya mifuko mbadala yaliyoletwa. Katika mifuko mbadala kuna maelekezo yalitolewa hasa ya viwango, mifuko ile ambayo ina viwango, watu waache kutumia mifuko mbadala ambazo hazina viwango.